Nini Bwana ya kuwa Bwana nilifanya hiki na hiki mbele zako? Utamwambia nini Mungu? Mungu anahitaji kusikia neno nilihubiri Injili. Anahitaji kusikia neno nimekuwa sababu ya maelfu kumjua Kristo, mamilioni ya watu kumjua Kristo, watu kumwelewa Yesu, watu kumfahamu Yesu, watu kumrudia Bwana Yesu. Nilikuwa nikifuatilia dokumenti ambazo zimeandikwa kwa habari ya mhubiri mmoja alikuwa anaitwa Reinhard Bonnke. Akasema amekuwa sababu ya millions of people, mamilioni ya watu kumrudia Yesu katika uhai wake. Maanake mpaka anakufa amesababisha mamilioni ya watu, mamilioni ya watu, millions of people wamemrudia Yesu. Wewe ni watu wangapi ambao mpaka leo wanasema hakika mimi nimeokoka kwa sababu ya mtu fulani, kwa sababu ya mtu fulani nimekuwa sababu. Hakuna raha duniani, yaani hakuna raha duniani kama mtu kusema nimeokoka kwa sababu nilihubiriwa na mtu fulani. Hakuna kitu, hakuna ushuhuda ambao huwa unanitia moyo kuliko shuhuda zote, kuwa sababu ya mtu mmoja kuokoka. Huo ni ushuhuda wa maana kuliko shuhuda ambazo ungesema nimepata magari, nimepata ndege, nimejenga majumba mangapi. Hizo shuhuda ni za kujisifia mwenyewe, lakini Bwana anahitaji sifa au shuhuda za kusema nimekuwa sababu ya watu kadhaa kumrudia Yesu. Watu wa Mungu tuhubiri Injili. Watu wa Mungu tuhubiri Injili. Wakati wetu ni mdogo sana, muda uliobaki ni mdogo sana. Shetani yuko spidi sana kuliharibu kanisa, ipo spidi sana kuchafua vijana. Tusipowawahi, shetani atawabeba wote na kuwaharibu. Tunapaswa kuinuka, tunapaswa kusimama na kumrudia Yesu na kuamua kuwa sababu ya Yesu kuinuliwa. God bless you kwa kunisikiliza. Amen. Roho Mtakatifu, ninakusihi Bwana, tupe neema ya kuhubiri Injili. Tupe neema ya kuhubiri Injili Bwana. Tupe neema na mzigo tuwapo popote pale, neema ya kuhubiri Injili iwemo ndani yetu. Tutume Bwana, wakati wangu ni mchache Yesu, nipeleke na unitume unakotaka niende kwa ajili ya kazi yako. Katika jina la Yesu imekuwa. Amen.